Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Novemba 17, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tuanzie barani Afrika. Serikali ya nchini Zimbabwe kupitia tume ya michezo na burudani SRC imeisimamisha kazi bodi ya utendaji wa chama cha soka cha nchini humo ZIFA kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha na kusafirisha timu ya taifa bila kupata vibali vya COVID-19. Na upande mwingine, shirikisho la soka duniani FIFA limekubali kuanzisha uchunguzi kuhusu mechi ya kufuzu kombe la dunia kati ya Ghana na Afrika ya Kusini baada ya chama cha soka cha Afrika Kusini SAFA kuwakilisha malalamiko dhidi ya mwamuzi wa mchezo huo Magwiti Ndiaye ambaye alitoa penalti iliyozua utata na Ghana kushinda kwa goli 1-0 kwa penalti hiyo iliyopigwa na nahodha Andre Ayew. Kwingineko, mlinzi wa klabu ya Manchester City Benjamin Mendy aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya unyanyasaji wanawake ameongezewa mashtaka mengine mawili ya ubakaji na sasa yamefikia mashtaka 6 dhidi ya wasichana wanne wenye umri zaidi ya miaka 16. Mendy mwenye umri wa miaka 27 anataraji kufikishwa katika mahakama ya Stockport nchini England leo Novemba 17 kusomewa mashtaka hayo 6 ya ubakaji na moja la unyanyasaji wa kijinsia yanayodaiwa kufanyika kati ya mwezi Oktoba mwaka 2020 na mwezi Agosti 2021 katika jumba lake la kifahari huko jijini Manchester. Hadi sasa Mendy bado anaendelea kuwepo mahabusu ya polisi tangu mwezi Agosti mwaka huu, na klabu ya Manchester City tayari imemsimamisha kazi na kumuondoa katika orodha ya wachezaji wake kwa sasa. Na kwingineko, timu ya taifa ya wanawake ya Jordan inaituhumu timu ya taifa ya wanawake ya Iran kumchezesha golikipa wa kiume aliyefahamika kwa jina la Zuhra Kudai kwenye mchezo wao uliopigwa Septemba 25 mwaka huu nchini Uzbekistan. Jordan wamepeleka mashtaka hayo kwenye shirikisho la soka barani Asia wakitaka golikipa huyo afanyiwe uchunguzi wa jinsia yake. Zuhra mwenye umri wa miaka 32 aliokoa penati 2 kwenye mchezo huo na Iran kupata ushindi wa penati 4-2 dhidi ya Jordan na kuiwezesha timu ya wanawake ya Iran kufuzu kwa mara ya kwanza michuano ya kombe la Asia la wanawake. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza kocha mpya wa viungo wa klabu ya Simba jina lake ni nani? Na majibu ni kwamba kocha mpya wa viungo wa klabu ya Simba jina lake ni Don Daniel Di Castro. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali letu la leo linauliza, wachezaji bora wawili wa wiki ya 5 ya NBA ni wachezaji gani? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kupitia posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4:55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Michezo 7 kutoka katika makundi matatu ya kuwania kufuzu kombe la dunia ilipigwa usiku wa jana, huku Uholanzi wakifanikiwa kufuzu baada ya kumfunga Norway magoli 2-0 na kumaliza kinara wa kundi G, na nafasi ya pili ikienda kwa Uturuki ambaye sasa atacheza mtoano. Hadi sasa timu 10 kutoka barani Ulaya tayari zimefuzu michuano hiyo ambazo ni Ufaransa, Hispania, England, Croatia, Serbia, Uswizi, Ubelgiji, Ujerumani, Qatar pamoja na Denmark, huku Brazil na Argentina nao wakifuzu baada ya kutoka sare ya bila kufungana. Timu zingine tatu kutoka barani Ulaya zitapatikana kupitia michezo ya mtoano itakayochezwa mwezi Machi 2022, ambapo timu 12 zitaumana kuwania nafasi hizo tatu, wakiwemo vigogo kama Ureno, Italy, Poland pamoja na Uturuki. Na tumalizie kunako ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, ambapo mabingwa watetezi wa ligi hiyo Milwaukee Bucks wamepoteza michezo 5 kati ya michezo 8 waliocheza bila nyota wake Khris Middleton ambaye alikuwa karantini akijiuguza baada ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Middleton sasa yuko fiti na anatarajiwa kurejea kikosini wakati Milwaukee Bucks watakapocheza na Los Angeles Lakers majira ya saa 10 alfajiri ya kuamkia kesho. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa timu zilizofuzu hatua ya mtoano barani Afrika katika kuwania kufuzu kombe la dunia. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa timu zilizofuzu hatua ya mtoano barani Afrika katika kuwania kufuzu kombe la dunia.
Michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia hatua ya mtoano ya pili kwa maana ya hatua ya makundi wawakilishi kutoka barani Afrika imekamilika usiku wa kuamkia hii leo. Tayari timu 10 zimefanikiwa kujulikana zipi ni zipi zitacheza mchujo wa mwisho ambao unataraji kuchezwa mwezi wa 3 mwaka 2022. Senegal, Morocco, Algeria, Tunisia na Nigeria. Hizi ni timu 5 kutoka pot A, wakati pot B upo Egypt, Ghana, Mali, Cameroon pamoja na DR Congo. Kwa hiyo tunasubiri tuone pot A watacheza dhidi ya pot B, tuone nani na nani watakutana kwenye hatua hiyo. Lakini so far kwa hatua ya tatu hususan michezo hatua ya pili hususan michezo ya mwisho imeonekana ushindani ni mkubwa sana. Bila kujali nani yuko nyumbani nani yupo ugenini, na hii ni kwa sababu watu wote wanajua dhamira ya ukubwa wa michuano ya kombe la dunia. So na expect ushindani mkubwa sana kwenye michezo ya mwisho kabisa ya kuelekea kombe la dunia.
Na kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.